Yes, ebana mambo vipi? Karibu sana BBS. Mimi naitwa Morgan Kalista ama unaweza kuniita Mswazi kwenye 1 and 2, na kukumbusha tu unaitazama na kuisikiliza siku ambayo muhimu sana duniani. Kusimika jina la baba duniani si mchezo. Unafahamu kwamba duniani mtu wa kwanza kuanza kuumbwa, kupewa pumzi na kuanza kupumua alikuwa ni Adam. Kwa hiyo jamii ya kiume tulitangulia, lakini baadaye Mungu akaona si vyema. Kwa nini mtu aishi mwenyewe? Kwa nini anakuwa mpweke? Yaani anaenda beach anakaa mwenyewe, hana wa kumwangalia. Akirudi hivi kwenye mazingira yake anakaa, mbu wamekuwa wengi, baridi kali na nini. Basi tukapigwa nyundo nyingi sana za ubavu, zikavunjika baadhi ya mbavu zikatolewa na akapatikana mwanadada mrembo. Ndio hivyo sasa tuko nao hapa. Hii ni familia, lakini leo tunataka kuazimisha zaidi siku ya baba duniani na tutapiga stori mengi zaidi kuhusiana na mwanaume kwenye familia, nguvu yake kwa kadri jinsi ambavyo siku zimekuwa zikienda, mwanaume anakuwa kama anabadilika kidogo, anatoka kwenye generation fulani anaenda kwenye generation nyingine. Miaka ya nyuma tumezoea kuona hata kumbadilisha pampers, kubeba mtoto, kuachiwa sijui nini na nini, watu wamekuwa hawafanyi, lakini kwa sasa hivi imekuwa is very different. Watu wanakuwa wanaishi kulingana na wakati. Dunia ya sasa, tuko hapa tutapata majibu kamili, lakini tuliye naye aliyetusukuma zaidi kufanya vyote leo ni Diko by Mona. I'm sure umepita sana Instagram, kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, wapi umekutana naye na content zake. Amekuwa mwanamke jasiri sana, unavyomwangalia kwenye content zake tu yenyewe, kuna vitu anasubutu ambavyo wale my nails sijui nini hawafanyi kabisa, lakini yeye amekuwa akifanya. Kwenye 1 and 2 niko hapa na tutapiga story na familia, tuko nyumbani kwao kabisa. Nianze upande gani? Which one? Which ladies first, eh? So gentlemen.
Sisi tulitangulia, lakini siku hizi unajua tena ladies first.
Ladies first. I like that. Turudi huku kwanza. Mambo vipi dada?
Safi, poa sana.
Uko poa kabisa?
Njema njema, mwake mwake babake wanasema.
Kwa sababu tumeanza na wewe, mtupe taarifa za familia kwa ujumla, yani wapoje, wanaendeleaje, wewe mtoto, mzee mwenyewe pamoja na ndugu ambao labda unaishi nao hapa.
Kwa ujumla sisi wazima, mie mzima, mkuu wa kaya kama unavyomuona hapo nyuma mzima, tuna kijana wetu yuko boarding huko Guantanamo anapambana mzima, wadogo zake hapo juu wazima, vijana ambao nao wanatusaidia hapa nyumbani lakini kama watoto wetu wa hiari, nao wote wazima, mbwa yani kwa ujumla kaya ya Rwechungura tuko fiti kama mbwa wa polisi.
Hakuna aliyeteteleka.
Hapana, hapana.
Hakuna majeruhi.
Tuko lelelele.
Mpaka mbwa.
Tuna shombovu sisi.
Sawa, ni ukiwa kama mama ni stress gani inakukuta hasa unapofikiria mwanao yuko boni, hata kama hujapewa taarifa yoyote, kama Mona, ukiwa kama mzazi?
Oh, kwa kweli nisikudanganya. Mimi nimesoma miaka 6 boarding, nimesoma shule za Katoliki seminari. Na nadhani boarding ni kipindi muhimu sana katika ukuaji wa binadamu yoyote, kwa sababu unajifunza kwanza independence, unajifunza kuishi na watu. Kwa mimi kwa kweli sikudanganya, sina stress. Yaani nimemtupa huko, nimelipa ada, yuko kwa masista na mkataba nao wako vizuri, sina wasiwasi hata kidogo. Apambane. Kwa sababu kumbuka tunalea baba wa familia na yeye hopefully atakuja kuwa mume wa mtu, baba wa mtu. Kwa lazima ajifunze kujitegemea kuanzia umri mdogo.
Wengine wanateseka, wanaona kama jela hivi. Ukisema kwamba ni muhimu unawachanganya.
No, ni muhimu sana because sasa unajua kuna mazingira ambayo boarding inakupa ambayo nyumbani mimi hata nijitahidi kiasi gani siwezi kuemulate. Na nikifanya nikufanyie wewe tu ugumu wa namna hiyo utaonekana na kunyanyasa. Nenda ukajipambanie, jifunze kwamba ukichelewa mezani hauli. Kusemwa semwa na watu, kuchukiwa kupo, you have to manage. Jifunze jinsi ya kuishi na watu, kujipambania, kusoma. I think it's very very important. Mimi ilinisaidia, kwa hiyo ni kitu ambacho hata kwa wanangu nadhani ni muhimu sana.
Sawa, subiri kwanza kidogo kwanza. Unayapokeaje mapokeo ambayo mtu anaweza akakwambia, mke wako anaongea sana, sijui na nini, anaonekana ni mtu wa hivyo. Ukiwa kama baba kwanza kwenye familia tu mwenyewe unaipokeaje? Unaweza vipi kuhandle? Mara nyingi wanasema wewe ungekuwa muongeaji labda msingefika popote. Ni kweli?
Labda true. Nayachukuliaje? Well, nimemchagua mimi. So hamna cha kuchukulia like kwamba how do I respond to people? Wao kama wana hiyo wakaona ni shida ni kwao. Mimi nikaichukua hiyo tukaidevelop. Sasa hivi nafikiri namuona ilipofika. Kwa hiyo ni positivity to me.
So hiyo energy umeigeuza na kuwa
Exactly. The energy sasa hivi ninavyoona yuko mtandaoni, tulianza hivi, sasa yuko hivi na tazidi kuwa hivi. You know, it's kuliko kuwa kwamba ni kilema, ni advantage. Unaelewa? Yeah.
Sawa, nataka nirudi sehemu moja ambayo ni ya muhimu. Ukiwa kama baba Huwezi kuitwa baba, lazima awepo mke, si ndio? Sasa nataka ile engo ambayo wewe ulikutana vipi na Mona for the first time, na neno la kwanza kuongea ilikuwa ni kuhusiana na nini?
Sawa.
Kwa sababu hiyo ndio imepelekea mpaka baadaye tena vitu vikadevelop kuwa baba.
Sawa. Okay. Kwa hiyo kuna mtandao unaitwa Facebook, si ndio? Zamani enzi miaka 11 iliyopita ndio ilikuwa kama vile dominating social media. Kwa hiyo mi nikawa na post kazi zangu kwa nia ya kupata kazi zaidi, ambazo kazi zangu ni za production. Kwa hiyo nilikuwa nimesafiri kama sio Morogoro, Dodoma, somewhere there. Nikawa baada ya kushoot nikapiga ile kitu ya wanaojua production, clapperboard, nikaipiga picha pale nikaiweka. Mimi nilikuwa nimemfollow Mona some time back, nilimuona kwenye suggested friend list. Yeah, akaona ile
Posti zile ambazo zinakujaga tu.
Yeah, akaniona kwenye, mimi nilimuona kwenye suggested. Sijui a friend a friend. Nikapenda picha. Nikapenda piece. Nikapenda mambo. Anyway, kwa hiyo baada ya hapo so I just nika request, I think akakubali. And then hiyo picha mimi sikupost kwake, yani nikapost tu kwenye timeline. Yeye akaiona, yeye alikuwa na nia ya kufanya a production of sorts kipindi fulani. So alivyoniona akanicheck. Kwa bwana, do you do this? Nikamwambia nafanya. And then tukapanga ku link up. Mambo yakawa mengi katikati ya ku link up, lakini siku moja nikampigia, bwana, ulisema tukutane Jumamosi. Jumamosi imefika, you know what's going on, njoo ofisini kwangu. Akasema bwana, mimi niko mbali, alikuwa anaishi Mbezi. Na mimi sasa funny enough nimetoka Mbezi nimeenda mpaka Mikocheni kumsubiri, yeye yuko Mbezi. Akasema kama unaweza njoo Mbezi tukutane. Kwa hiyo mimi nikamfuata alipokuwepo, tukaongea. Since that day hatujawahi kukata siku moja bila kuongea.
Until now.
Until now, hata kisafiri nikisafiri, I'm telling you every single day. Yani muona nikitoka hapa nikienda dukani pale, simu inaita. So I'm not even being dramatic. Unaona the dynamic unayoona kwenye TV, it's not acting. Na hata kukiwa kuna ugomvi, the link is still there. I'm telling you, since that day, miaka mingapi? 11, 12 years, every single day naongea na Mona. So cha muhimu ni kwamba urafiki ulianza pale. But that's the day she became my wife. You understand? Exactly.
Sawa, tutafute ushahidi upande wa pili. Naona umejimaliza sana mkubwa. Tutafute ushahidi upande wa pili. Yes, aliona picha yako akamvutiwa kidogo, lakini baadaye wewe ukam-DM kwa sababu ya kutaka kuangalia bidhaa aliyoposti na nini na nini. Unahisi alisema hapo alivyoona alivutiwa na picha yako. Wewe unahisi alivutiwa kwenye engo gani?
Engo gani vipi kwamba unioni ama pisi kali? Aliona pisi kali ikabidi mwenyewe atume friend request. Basi na mimi nikakubali, nikapitia kwanza mimi hata sio mtu wa kukubaliki request ya Facebook, tunasemaga kama Mungu. Nikapitia picha zake pale and then sema chochote. Siku alivyopost clipboard ndio nilikuwa kuna production nataka kufanya kipindi hicho. Kwa kama Mungu nikamuuliza, kaka unafanya hizi kazi? Ndio. Tukapanga kukutana, tangu siku tumekutana mpaka leo. Kwanza nikutana naye, sijui mume wangu mpole, nikamkuta amekaa na maji ya kunywa, ameposa, nikamwambia kaka habari vipi?
Anakunywa maji ya kunywa wapi?
Tulikutana ina sehemu inaitwa sijui Shekina Garden I think Makonde pale. Kwa hiyo alifika kabla yangu.
Akaagiza maji.
Nikamkuta anakunywa maji. Club soda si maji tu yenye gesi. Basi nikamkuta anakunywa maji yake pale, nakwambia, nikamwambia kaka habari. Jumamosi mwenzangu vitu hutumii maji ya moto? Akaniambia natumia. Sasa sijui alikuwa anaona aibu. Nikamwambia dada, hebu leta kitu hapa. Tukalaza kinywaji tukaongea kazi nadhani dakika 15. Baada ya hapo ndo mpaka leo ndugu yangu kama unavyotuona.
So nice. Lakini unadhani kwa nini hakuweka vinywaji kama unavyosema maji? Ya aliamua kunywa tu kitu cha kawaida. Unadhani ungemkuta bila kumgea go ahead ingekuwa leo hivi?
Sijui, siwezi kusema because you never know, lakini tulikuwa tunaenda kukutana kudiscuss kazi. Kwa hiyo I think yeye alifanya kitu sawa sawa. Imagine tunakuja kukutana kwa ajili ya kazi, unakuta ushaanza kuwaka. Kwa sababu mimi nimefika ilikuwa Jumamosi jioni, and then unajua sometimes kinywa kidogo kuna aibu fulani ile, kuna ile sijui ni seriousness fulani inaondoka. Kwa hiyo tukaongea kidogo kuhusu kazi, and sasa tukaanza stories za maisha, wewe kutoka wapi, kutoka wapi, wewe ndani, wewe ndani. Basi and then tukawa marafiki na ndo mpaka leo he's like my best friend.
Sawa. Ukiwa kama sehemu ya baba, hujawahi kupata comment kwamba mbona huyu kama mcharuko sana au anaweza akanipiga huyu, au watu hawajawahi kukwambia kama labda unaweza?
Of course hizo comments zipo kila siku, hata ukienda kwenye page leo utazikuta, page yangu mimi utazikuta, but hiyo ni shida yao wao.
You understand? Mi siishi kwa judgment ya mtu hata siku moja. And that's what makes us different. Yani sisi tuko kwenye dunia yetu, ndugu yangu. Utasema unavyosema, na wakutukana zaidi ya hapo wapo, wakujaribu hata kugushia stories za uongo kwamba huyu alikuwa na fulani au mimi nilikuwa, hivyo vitu vipo. Shida ni za kwao. You have to understand, inabidi uishi jinsi fulani ya kuelewa mtandao ndio ulivyo. Ile ni social media, kila mtu ana haki ya kusema anachotaka. It's how you develop it, unavyochukua wewe. Unaona, eh? Sisi tuna maelewano yetu ambayo sitaki kuongea kwamba haiwezekani kuwa kuna shida mbeleni, but imetusaidia sisi kwa kuwa bwana, haya ni mambo yao siku zote hapo, mpaka Jay-Z mpaka Beyonce wanasemwa. Sasa sisi nani?
Okay.
You know?
Jamii ya sasa hivi ya wanaume inapitia changamoto sana. Wenyewe wanasema mwanaume sasa hivi ndio mtu pekee ambaye anawindwa sana kuliko hata wadada. Yaani wadada kama wameachwa huru hivi, kwa maana ya kwamba inataka kuharibiwa sana jamii ya kiume kuliko jamii ya wanawake. Na sasa hivi mpaka kuna baadhi ya comment zimekuwa tukiziona mtandaoni pamoja na video, wanasema kwamba watu wengi wanatoa comment kwamba mtoto wa kiume anatakiwa kulindwa zaidi kuliko mtoto wa kike. Ehe, sasa ukisikia comment hivi na wewe kama baba una mtoto wa kiume, how you feel watoto wa kiume, how you feel na unatamani kumwambia nini kijana wako wa kiume kwenye siku kama hii ya kuadhimisha baba?
Na watakuja kuona hizi clip mbeleni, kwa hiyo unajua internet haisahau. So lazima nichague maneno yangu very carefully. Responsibility yako ni kubwa. You're a man, you're a leader. It comes natural ya kwamba inabidi wewe uelewe, hata kama unaongoza watu wawili, waongoze kwa msimamo. Dunia siku zote ina vingi, vishawishi vingi. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukuingiza katika njia ambazo hazikufai wewe kama wewe, lakini kuwa na msimamo wako. Jambo la maadili kila siku linabadilika. Kitu ambacho kilikuwa cha maadili fulani baba yangu alivyokuwa kijana ni tofauti na mimi leo. You understand? Tunaongelea mambo ya maumbile, tunaongelea mambo ya jinsia, tunaongelea mambo ya ukiwa na mke. Zamani hata violence nyumbani ilikuwa kitu kinaeleweka, kinapozwa nyumbani, lakini siku hizi ndugu yangu, usijaribie maisha kwa kuinua mkono tu bila kufikiria. Usijaribie maisha tu kwa kumvuta tu mwanamke hivi barabarani bila kufikiria. You have a bigger responsibility kuliko wewe, na wewe siku moja labda utakuwa baba, hopefully utakuwa baba, nataka wajukuu, but labda utakuwa baba. Ishi navyoishi mimi, siishi kama Mungu, lakini najaribu kuwa na msimamo. I think the example ni navyoishi na mama yako, si ndio? That's it, ndio hicho tu.
Kuna baadhi ya adhabu ambazo zimekuwa watu walizipitia zamani kwa wazee wa 70 huko, wazee wa 60, kwamba fimbo nyingi, bakola za kutosha kwa mtoto ambaye anakuwa haeleweki eleweki, mtundu mtundu. Siku hizi wazazi kama vile hawachapi watoto sana kwa jinsi watu wanavyosema. Wewe unafikiri kwa nini watoto siku hizi hawachapwi sana ni kama zamani? How?
So nitakwambia kama nilivyokuambia, dunia inabadilika. Na sasa hivi tunasema influence, eh? Ushawishi ni mwingi kwa vitu tunavyoviona huko mbeleni, na perhaps in some households inasaidia hivyo. Sisi kwetu watoto wanachapwa wakikosea, sio kwamba sisi ukiwa una stress zako hujaingiza kitu unajua kumchapa, no, lakini kuna jinsi kuchapa bado kupo sisi nyumbani kwetu. So kinachoendelea ni kwamba dunia sasa hivi unaweza ukamchapa mtoto akasema mbona dokta fulani kwenye TV alisema utamharibu mtoto. But nimemuona mimi mtoto ambaye hajachapwa, nimeona sampuli yake same age as mine, wanavyo behave kwenye party. Mimi sitaki mtoto wangu awe vile because naangalia kesho kutwa yake itakuwaje.
Kwa mtoto lazima apewe adhabu anapokosea.
Navyoona mimi, sio lazima umpige, sio lazima umchape, lakini lazima mtoto aadhibiwe, anyoshwe. Mlea mtoto, unavyomlea mtoto ni wewe, the guardians ni wewe. Huko kuchapa sio kwamba usimchape kumuumiza, unamchapa kumfundisha. Atakuja kukushukuru baadaye maisha yakikubali. You understand? Because in life one thing, leo ni siku ya wanaume, lazima niseme mwanaume yoyote mwenye discipline ndio anatoboa. Umeelewa? Lazima uwe na kiasi. Hata yule ambaye ana discipline, hata yule ambaye ana tamaa sana ya hela, anakuta there's a problem that happens. Unajua, eh? Sababu tamaa sana ya hela ina maana wewe uchagui kazi. Na kuchagui kazi tunaongea, hatuongei kazi nguvu, tunaongea hata kazi haramu. Unajikuta ulipenda sana pesa ikaja we see it every day kwenye TV. Kuna yule alipenda sana wanawake, kamkosta. Kuna alipenda sana pombe sana sana, na alikuwa na hela kununua pombe, alikuwa anafanya kazi, lakini alipenda sana pombe. Have discipline as a man ni muhimu. Have discipline. Mimi nakunywa pombe lakini tulia. Mimi nafanya kazi lakini hata mtu yule aliyefanya kazi zote akija siku akiumwa kitandani anasema Mungu wangu, najuta hata kidogo nikaa na watoto. You know, everything have discipline. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, Madini kwelikweli. Inaonyesha jinsi gani ambavyo hata ameweza kukushape na wewe kwa sababu akiongea nasikia kitu kabisa. Sasa unamzungumziaje kwanza mume wako binafsi kwa maneno tu machache ambayo miaka 12 hiyo ambayo mmekuwa pamoja tangu kwenye ile soda ambayo imefanyaje?
Maji yenye gesi.
Eh, maji yenye gesi.
Kwa kweli kwanza kitu cha kwanza I'd say Godfrey is a good man, ni mwanaume mzuri. He's a kind man, he's a good man. Ni mtu ambaye ana roho nzuri, anakuwa na intention nzuri. He's very, very smart. He's one of the most talented person I know. Ni Godfrey. Ana kipaji sana. Kama mimi kazi zangu, he's in charge of almost all my creatives. He's very, very talented. Na ni mtu ambaye kama mimi anani consider. You know what I mean? Godfrey, he lets me be myself. Sina haja ya sijui nisifanye hichi, nisifanye nini. Naweza kuwa Monalisa na ukichaa wangu wote mbele yake, and he lets me be myself. He's a very, very good dad. Ni baba mzuri sana kwa watoto wetu. Hata mimi najifunza kutoka kwake. Familia yake anaipa kipaumbele kabla ya kitu chochote. Kabla hajajinunulia kitu yeye mwenyewe atahakikisha mimi nimepata, watoto wamepata. Atahakikisha kazi. Sometimes nikiwa sijisikii, jamaa wanawake ma moods, eh. Hutaki kufanya hichi, Mona, no, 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 ananipush, ananipa ushauri. So he's a very, very good person all around kwa kweli.
Sawa, una baba wawili kwenye maisha yako ambao wote ni wa muhimu sana.
Ndio.
Okay, tumemsifia hapa mume, umeongea vizuri, lakini what if kuhusu baba yako wewe mzazi sasa, na ukisema umlate na umpe maua yake, amefanya kazi kiasi gani kwenye maisha yako ya kuhakikisha umeona unakuwa sehemu salama sasa hivi?
Yes. Yes. Okay, well mimi baba yangu kwanza ni marehemu, amefariki miaka 18 iliyopita. And wazazi wangu unfortunately waliachana. So baba yangu hata miaka ambayo alikuwa na mama yangu, baba yangu mimi alikuwa mkali. Unajua wale baba yetu wa zamani, ukisikia honi mnapotea wote.
Ndo wale wa 1960.
Yes. Alafu mimi nimezaliwa, you can imagine mimi na dada yangu tuna gap ya miaka 10 hapo. Alikuwa tayari watoto wakubwa. Kwa hiyo siwezi kusema uongo, sio kwamba alikuwa mtu mbaya, we just uhusiano wetu it was very very weak. Unaelewa, yeye hatukuwa na bond, and then kwa kiasi kikubwa sana maisha yangu mimi nimelelewa na mama. Kwa hiyo kama binti wa kike wanasemaga unakuwa you have daddy issues. Unaelewa, kuna changamoto unapitia. Na mimi I can admit kweli zipo na unapitia. Kwa hiyo ilivyokuja muda wa mimi kuwa mama na kuwa na watoto, I really really tried my best watoto wangu wawe na baba mzuri, but baba aliye present, ili kutokuja kurudia mambo yale. I know the trauma ambayo mtu unakuwa nayo bila kuwa na baba, and I didn't want that, kwa sababu unakuwa unasikia watoto wengine wanaongea, mimi my dad hivi, my baba hivi, my baba. Wewe ukiangalia huna hizo stories. Sio kwamba alinichukia, lakini hakuwepo, we didn't have that relationship. Kwa hiyo sina cha kusema. Kwa hiyo I was like, ah, unajua, and then unaanza kujisikia vibaya, unajisikia negative.
Unaona kama baba hujaenjoy kabisa.
Yes, yani mimi kwa nini, mimi kwa nini, mimi nimekosea wapi, kwa nini hivi na hivi. So I really really tried to kuchagua vizuri ili watoto wangu waweze kulelewa na mama na baba, na sio mama tu na baba, baba aina yote, lakini a loving father, baba ambaye who's present. Na kwa kweli mume wangu nampa maua yake, he's a very very good dad. Godfrey, naenda kujifungua hospitali, naingia mimi na mume wangu, tunatoka mimi, mume na mtoto. Godfrey atanisaidia kuanzia kunidress kidonda, kwenda kuangalia mtoto yuko salama, sijui Mona, are you okay, are you in pain, mazoezi atanisaidia. Kwa hiyo kwa kweli nampa maua yake 100%, na kwa baba yangu kwa kile alichoweza kufanya I appreciate, na kwa kile ambacho yeye hakuweza kufanya sitaki sana kulala kwenye ambacho hakuweza. Nilichukua ile negativity ama kule kukosa kwangu, and then I try to do better for my children.
That's nice. Sasa mi nataka kufahamu jambo moja ili nitakuuliza wewe na sio upande wa kiume, kwa sababu kumekuwa kuna ukaribu sana kwa maisha sasa hivi ya kizungu, naweza nikasema kati ya baba na mtoto wake wa kike.
Yes.
Kuna watu mpaka huwa wanahisi kwamba ni kuvuka mipaka. Unaweza ukachora mpaka wa mdada kwa babake anatakiwa aishie hapa.
No, mimi sidhani bwana. Unajua wanasemaga opposite attract. Yani kwa mfano wewe hapo umeenda ofisini kwa mtu ama unatafuta kazi sehemu, ukikutana na mwanaume mwenzako na ukutana na mwanamke, maongezi yatakuwa tofauti. You understand? Wewe na mwanamke unaweza ukaelewana zaidi, mwanamke anaweza akakuzibia, mwanaume mwenzako anaweza akakuzibia. So opposites attract, I believe that. Kwa sababu hata sisi tunaonaga kwetu, kama mimi na kaka yangu, kwa mamangu na babangu tuko watatu, na kaka and then dada alafu mimi.
Kakaangu I feel like is mtoto wa mama, yani my mom's favorite child. Unajua mtoto wa kiume na ndo mkubwa. Ehe. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida, na pia kumbuka mimi
Lakini kuna vitu huwa vinazidi, wanasema hugs nyingi, labda kissing na hivyo.
No, ngoja nikwambie. Kwa mfano kama mimi hapa, because Monalisa mdogo yule hakuwa na uhusiano huo na baba, my dad was not present. Kwa hiyo kupitia uhusiano naona binti yangu na mume wangu kama vile yule mtoto Monalisa mtoto, kuna namna na mimi naishi kupitia wao, napona kupitia wao kuona. So as long as huyo baba mwenzangu ana mambo yake ya ajabu, as long as sio pedo bwana, mtu na mwanae, kupendwa na baba kuna raha bwana, especially for a baby girl.
Hujawahi kukutana na hizo kesi kwamba baba na mtoto labda?
No. Nazisikiaga, alafu mwingine anasemaga unajua anafanana sana mama yake, kwa labda anakumbuka mama alivyokuwa binti na nini, lakini mimi sijawahi kuona. Really I admire baba ambaye ana uhusiano mzuri na watoto wake, lakini unajua kwenye msafara wa mamba kenge hakosekanagi. Kwa hiyo unawapo but mtu kama wewe bwana, wewe tu una mambo yako ya ajabu.
Lakini inakuwaga inasaidia, sababu unakuta labda mtu wanaongea mpaka vitu vya ambavyo takiwa labda amwambie mama yake, anaenda kumwambia baba.
Unajua mwisho wa siku it depends on uko comfortable na nani. Labda babako amekulea kama mimi nyumbani kwetu, hapa kwetu mimi ndo mkali, mimi ndo mfokaji, mimi ndo kila saa, yani unajua mama.
Kila saa unakitibu.
Yes, kwa hiyo unakuta watoto wangu naturally wanamwambia baba yao vitu vingi kuliko wanavyoniambia mimi, kwa sababu mimi ndo disciplinarian, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo mama unajua anaweza labda akapata reaction kubwa au ikawa. Kwa hiyo uchagui uko close na mzazi gani. Kama mimi mtoto wangu, watoto wa kiume na kidogo wako karibu na mimi, they are more comfortable kuniambia mambo fulani, and kuliko mtoto kuto kuweza kusema kitu, akimwambia baba, kwani shida iko wapi? Yes, kwanza it's even better because kama mtoto wa kike baba atakwambia wanaume mwanangu, mimi mwanaume pia wako hivi, wako hivi, wako hivi, huyu amefanya hivyo ni hivi na hivi, fanya vile na vile. It's even better, unamwepusha mikosi mingi sana. Sasa mimi kama mwanamke nitakwambia ni mwanangu, wanaume ndio walivyo wabaya bwana. Achana nao. Lakini sasa mtoto unakuta kashapenda, lakini baba ataweza kumpa ushauri zaidi. Kwa mimi nadhani mtoto it depends on yuko tayari kumfungukia nani, as long as mtoto anaweza kusema na kujiexpress, really haijalishi.
Sawa, ili swali linalofuata nataka tujibu both side, huku na huku, tuone nani atajibu nini na kwa nini. Sasa naenda kwa mheshimiwa kwanza. Single mothers wanapiga sana kelele, yani ni watu ambao ni kama wameachwa na dunia hivyo, wakiachwa na mtoto mmoja tu. Lakini kuna wababa wengi tu tunaambiwa, taarifa ziko na takwimu kabisa, unaweza mtu hata ukazifuatilia na ukaona wao hawajaenda hata kupiga kelele, yani wapo tu wanaenjoy maisha fresh, anaweza akatafutiwa hata mama mwingine, mambo yakakaa sawa. Unadhani kwa nini single mothers wakiachwa kelele ni nyingi kuliko wababa wakibaki na mtoto?
Inaanza kwanza kile kitu cha kwamba wakina mama naturally kazi yao ni kunurture. Ndio maana mtoto akizaliwa naturally ananyonya kwa mama. Baba hata hutaki huwezi kunyonyesha. Yani there's a difference there. Nafasi zetu ni tofauti. Hatulinga, iwezi kusema tuna, you know what I'm saying? So mama anaweza akanurture, lakini kuna kitu sasa kinatokea, kuna pengo linaweza kuonekana mapema sana. Na hilo pengo nilimwambia mke wangu siku moja, the biggest thing is before all financial support. Umeelewa point yangu? Mimi niko hapa nanyonyesha, nimebeba mtoto miezi 9, miezi 9 or so. Nimepitia hii situation, the physical part of it, lakini sasa huku in nature inabidi unapojifungua unakuwa vulnerable. Hata mnyama mbwa akijifungua zile siku 2 anaweza kukutia jino, yani hana zile nguvu zinazohitajika because ananyonyesha. Ndio sana sana first time mothers anajifunza jinsi ya ku cope in a new world. Sasa hivi yeye akilala hawezi tena kulala kujiachia, akigeuka anamkandamiza mtoto, amekufa. You understand? Maisha yao yanabadilika to a bigger extent. Kwa hiyo that's the point, naturally ibidi sisi mwanaume ndo tuna take over kujaribu kuprotect. Nyie bakini hapo, acha mimi nikatafuta hela ya maziwa, hela ya diaper, hebu mlee mtoto. Lile pengo nalisikia wao immediately kwamba bwana, niko peke yangu,
Kwa sababu nafasi yao inabadilika sana.
Inabadilika, their life changes. Mimi mtu mwenza wangu ana ujauzito, mimi napiga nyama, napiga pombe na sawa niko pembeni yake, lakini mimi niko vizuri. Hata hospitali tumeenda, mimi wanasema yeye asili na nini, mimi niko Niko normal, napiga Mvinyo, naongea na watu fresh, yeye na kichefuchefu balaa.
Uko normal tu yani. Maisha yako ni yale yale na hamna kitu.
Sisemi, I don't know, kila mtu ana sababu yake ya kutokuwa present kwa mtoto wake na mama mtoto wake and so forth, lakini they go through a different struggle kabisa. Umenielewa? Hata baba, hata single father nje kumchukua mtoto, ndugu yangu, sijawahi kukatwa mimi. Umenielewa? Sijapata kichefuchefu miezi 9, it's different.
Mimi nikilala, it's very difficult. Mimi watoto wangu nawapenda sana na wakitoka hospitali wanalala na sisi kitandani na nini, lakini mimi usiku huo mtoto katoka hospitali nenda kupiga mvinyo, nimefurahi na washikaji, hey, kidume napiga mvinyo na nikilala vibaya naweza nikamkandamiza huyu, inabidi usiku awe macho kumwangalia mtoto na mimi, sababu mimi it's not in my nature kusema kuna mtoto huyu dakika 2 kashtuka, mimi si nimejiachia tu, unaweza kaka huwa ise.
Na mtoto amezaliwa.
So you see what I mean by maisha yanabadilika, eh?
Of course.
Wanasemaga wanawake hawalalagi fofofo siku zote, ndio maana ukiamka usiku kwenda chooni, nani unaenda wapi? Hata kuuliza unaenda wapi? Wanajua. Ndio maana mwanamke ni wa kwanza kusikia akiingia mwizi nyumbani. Hey, baba nani, kuna kitu. Sisi tunalalaga kweli kweli. Hata kama hunywi mvinyo, mwanaume unachoka unalala. Wow, now imagine their life changes. Hayarudigi tena kuwa kama kawaida. That's the instinct, the extent of which maisha yanabadilika. Mimi nikiwaza leo budget yangu, unapokuwa kwanza baba mara ya kwanza, bado unawaza mambo yako yale, hii kidogo niweke pembeni. Mimi yeye anaanza kukuambia nunua, inabidi tununue dawa fulani ambaye mtoto hajaanza kuumwa, colic acid. Colic acid hajaanza bado, sasa ndo aumwe usiku. Tayari their life changes. It's different parenthood from a woman na parenthood for mwanaume is different. Ndio maana single mother anaongea zaidi. Single father kama unavyosema, mimi naweza nikaajiri mfanyakazi na nisirudi nyumbani kwa muda.
Kwa maneno yako unataka kutafsiri kwamba they see future before us.
They have to. They have to. They have to. Huh? Women have to see the future or else the nation is finished. Wanawake ndio waliobeba future. Bila mwanamke chifu haupo. Huh? You understand? They're a crucial part of the situation, but they have to see the future. Hawa ndio architects. Unavyosema ya mambo ya mtoto, you know, it's called a mother tongue. Lugha unayoongea wewe inaitwa mother tongue. Ndio mother tongue ya Kiitaliano, Kiswahili, kinini, mother tongue. Why? Because you learn from your mother. There's no father tongue. Umeelewa? Because mama ukidondoka unasema baba. Ushakuta mtoto anadondoka baba. No, it's mama. It's natural kwamba mtoto yuko na mama. But then what's becoming unnatural is inabidi yule yule aliyejifungua ndio yule yule fight sasa maishani. Inauma bado. Bado we haven't adapted as a humanity. Tukifikia level kusema ni kawaida kuwa single mother, bado inauma. Unaenda clinic mwenyewe, mtoto wako anaenda shule, ataanza kurudi because inaanza kama wewe mama, kama wewe kuumia diaper huna. But what ends up happening is yule mtoto akifika 3 years old anaenda shuleni, someone's father came to pick him, haendi kwa mwingine kasoro mama, shule yuko wapi? Mbona mimi sina baba? You understand? Na ibidi ajibu yeye. Mimi akija mtoto akisema mama yuko wapi, naweza nikamkaripia, wewe vipi?
Sawa.
Kwani hauli? Mama anaanza kulia sababu hana jibu. You understand my point?
I got you. Bana, majibu yamekuwa very deep sana. Yaani deep, mtu ana akujibu tu juu anakata roots kabisa kule chini. Uhakikisha kabisa ni lazima upotee. Yaani usipoelewa utafute namna sasa. Twende kwako sasa. Unaomba sikopi majibu ya huku.
Sawa, mi nadhani wanasema single mothers wanapiga kelele sana kwa sababu kwanza katika kesi za single parent 10, labda mwanaume mmoja ndio single father. Na kawaida mwanaume wewe kwa mfano, God forbid, ukaachiwa watoto watatu leo utafanyaje? Wanaume wengi wanakimbilia kuwapeleka watoto kwa Umeona, umeshajibu swali.
Kwa bibi yao.
Kwa hiyo hapana, ngoja nikwambie.
Kwani mwanamke hana bibi? Sina mama naye.
Ngoja nikwambie. Unakuta sasa watoto wanalelewa kwa bibi, kwa hiyo ile impact wewe kama single father huifeel kama kuprovide, kutafuta pesa, ulikuwa unafanya kazi anyway, utamtumia mama kwa bibi kule watakula. Lakini sasa single mother, kumbuka yeye anakaa na watoto, inabidi uwe mama, inabidi uwe baba. Dada amesumbua, mtoto ameumwa usiku, umeamka, inabidi ufanye kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo ni ile kukosa support, sio kwamba mama hawapo, na wengine wanapelekwa kwa bibi, but still it's different. Kesi pia kwa wanaume kuwa single fathers very very rare, lakini naamini wanaume nao wangeachwa na watoto katika utaratibu huo huo ambao wanawake wanaachwa na watoto, ingekuwa ni tofauti, kwa sababu jamani, uzazi sio lele mama. It's very difficult. Imagine uamke asubuhi uende kazini.
Sio kwamba mnajitetea sana.
Hapana, sio hapana, kwa sababu mimi ni mama.
Natafuta huruma yetu nyinyi.
Kumbuka mimi pia nimelelewa, nimekuambia asilimia kubwa maishani mwangu 90% nimelelewa na mama peke yake. So I saw my mother struggle. Inabidi and she was mwalimu, inabidi afundishe shule kazini, aje afundishe tuition, alikuwa ananunua vitu Zanzibar anauza, ananunua Sanvita anauza, yote hayo ili watoto wake tuweze kuishi, tusome, tuvae, tufanye nini. Kwa hiyo naturally hiyo inauma, kwa sababu mama katika kawaida ilibidi mama ndio alee watoto, baba aende akafanye kazi. Lakini sasa inabidi yeye awe nyumbani hapo awalee, bado aende kazini.
Financial burden inakuwa kwake, kulea kote kunakuwa kwake, kwa hiyo kila kitu kinadondoka kwake.
Experience ambayo uko nayo kwa kuishi na mume, unadhani mwanaume anahitaji nini ili hastawi, awe comfortable, hata kama sio comfortable ya kumfanya sio ya kubweteka, ila awe comfortable kupush mambo yake ili familia nzima istawi financially na mambo mengine, yani vitu viende mbele?
Yes. Huwa inabidi awe na, kwa kizungu wanasema fortress, awe ana kama najua nina partner ambaye atanisupport kwamba nikipata sawa, nisipopata sawa, ambaye anani encourage, ambaye naweza nikaenda nikalalamika hata nikatoa chozi na asinidharau. They just want to be accepted na kuweza kubelong. Yes. Unampenda kwamba jamani, baba unaweza fanya, nenda, lakini akienda pia akapata asichotegemea, you know it's okay. Kesho nayo ni siku, kapambane. Leo amekosa kabisa, da basi tutaungaunga nini, kuna unga kidogo, tutachuma labda mchicha hapo nyuma tupike, siku imesonga, lakini kesho nayo ni siku, baba kapambane. Mama sijui labda, unajua wanaume pia hawawezi, hawapati nafasi nyingi za kujiexpress. Wanawake wengi hatuwapi wanaume nafasi ya kujiexpress, sababu mwanaume hataki kulia bwana, we mwanaume jikaze.
Kaza,
Kwa hiyo I think na wao wanahitaji sehemu salama ya kuweza kuunload, kujua kwamba jamani, naweza nikakwambia chochote, utanipokea kwa hali yoyote. Sasa sio ndo ufanye mambo ya ajabu, lakini utanipokea.
Sawa, unafikiri ile hali ya mwanaume kujifanya yeye ni mgumu sana, unadhani inaweza kuwa inawaharibia kwenye mifumo yao labda ya mseme unaita psychology, ile inaweza kuwa ni tatizo kwenye psychology, anabaki na vitu anagugumia sana?
Ndio. Yes, kwa sababu unajua kila kitu maishani ni balance, sawa eh? Hauwezi wewe ukawa kila siku mgumu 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 kwamba wewe ndio uumizwi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua madaktari wanasema stress ina manifest. Unaweza ukashangaa unaumwa, ukienda hospitali hamna, yaani wakupima huna chochote, lakini unaumwa.
Unaumwa kujifanya wewe mgumu sana yani.
Mawazo yanaua, stress zinaua, sonona. Wanaume, rate za wanaume kujiua ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Wanaume hawana platform za kujiexpress, au hata akisema anadharaulika. Mwingine aliwahi kujaribu kukuambia siku moja ukamcheka, tangu siku hiyo asubutu tena.
Kwa hiyo ngoja Damona, hivi vikao vya wanaume vinavyoanzishwaga hivi na watu wanaenda kwenye hizo semina ni sahihi kumbe?
Ndio.
O, ni tiba ile inaweza kuwa.
Ndiyo, kwa sababu unajua kila mtu anahitaji community, kwamba hauko peke yako. Unajua ile kujihisi labda ndo mimi tu mkosefu au mimi ndo na hichi na hichi na hichi is different. Hata single mothers unaweza kukuta unajiona unaelemewa, ukakutana labda wawili watatu, ah bwana mimi mwenyewe bwana niliachwa na watatu, mimi mbona hivi hivi bwana, mbona mimi nimetoboa, nitakusaidia. Ukiwa una kazi wewe leta wanao, mimi nitakuangalizia. Kwa hiyo it's community, kwamba unaenda unagundua kwamba labda wewe ulikuwa sio mtu wa kujieleza, ukagundua kuna wanaume wenzako wanawaambia watu, sio lazima umwambie mkeo, unaweza ukaenda kwa psychiatrist sawa, lakini kujiexpress nayo kuyatoa. Unajua sometimes wanasemaga a problem spoken is a problem half solved. Jambo ambalo umeshaliongea umeshalitatua kwa 50%. Yes, kwa hiyo mambo ya kuweka, unajua emotional damage kiafrika Afrika tunaichukulia simple simple, tunasema wanawake emotional, wanawake emotional, lakini angalia marais wetu wote, wanawake zao wote wapo. Uongo kweli?
Sure.
Mama Maria, sijui Karume, wanawake zao wote wapo, but all our presidents have died kwa sababu sisi tumekuzwa katika jamii kwamba mwanaume bwana, mtoto wa kiume jikaze, it doesn't matter kitakutokea kitu gani au wanaume hawaruhusiwi kuwa na hisia, which is not right, kwa sababu kila binadamu ana hisia, we are humans, unaelewa eh? Kwa sasa unakuta ndio hivyo, unapata sonona, wanapata depression, wengine akili zinawaruka, wengine magonjwa kama ndio hivyo, ama unakuja una develop unhealthy habits, mara madawa, mara pombe, yote ili kusuppress vitu ambavyo unajisikia, ambavyo ukiweza kupata platform ya kujieleza inasaidia, inaleta unafuu.
Unashauri kabisa kama inawezekana hata kiserikali iwepo hiyo, iundwe mifumo.
Ndio. Yes, sio mifumo tu, unajua kila kitu kinaanzia grassroots level eh. Kila wote sisi tupo hivi kwa asilimia kubwa, wewe uko ulivyo kwa sababu ya jinsi ulivyolelewa na community iliyokuzunguka. Kwa hiyo hata kwenye malezi, ndio maana malezi bora ni ya baba na mama, kwa sababu kama mwanamke mimi siwezi kulea watoto 100% watakuwa wana changamoto hapo katikati, labda especially mtoto wa kiume, unaelewa eh? Because I cannot teach a boy how to be a man. Mimi sio mwanaume, chochote nitakachokuambia ni kwa taswira ya mwanamke, unaelewa eh? Kwamba fanya hivi, kuwa gentleman, fanya hivi, fanya hivi, nitakufundisha wewe ukojoe umekaa, si umeona?
Kwa hiyo hapo ndio inakuja balance kwamba mama una kipande chako, baba ana kipande chake. Kwa hiyo pia hata kwenye malezi I think pia kuwa na kusupport nuclear family ambao ni baba, mama, watoto is good, but also kwenye malezi mtoto wa kiume naye apewe nafasi kwamba it is okay to cry, unajua sema kama kuna tatizo liongee, sema kuna shida hii na hii na hii. Ndio maana wengine wanakuja kuwa wakubwa wana miasira, unakuta mwanaume ana hasira hata hajui zimetoka wapi, kumbe una mambo yako ya address tangu utotoni. Unajua psychiatrist wengi watu wakiendaga kuongea wanakuja kugundua shida zako hata sio za utu uzimani, una matrauma yako umeyatoa huko utotoni.
Sawa, Damona, wewe ni mpishi mzuri sana.
Ndio.
Kuna siku ulishai kupika chakula baba hakukipenda akasema hiki leo hapana?
Okay, nilikuwa nikwambia kitu kimoja kuhusu Godfrey. Godfrey is so supportive. Katika mtu ambaye nina uhakika hata nikichukua mkojo nikauchemsha nikauwekea kitunguu na tangawizi atakunywa aniambia mke wangu, "Oh my God, this is amazing." Godfrey hajawahi kuniambia mimi chakula kibaya. Ndio maana kuna saa ananiambiaga, "Wewe bwana, kwamba mimi siharibuki." Ananiambia, "No, no."
Wengine sasa wako mitandaoni huko, wengine wanasemaga wewe hujui kupika. Ndio maana nimeamua kuuliza hili swali.
Kweli mama yangu wapo, lakini mume wangu hajawahi kuniambia. Kwa sasa sijui kama ananijazaga kila wakati, maana mtu huwezi kupatia kila saa, lakini kwa mume wangu tu kuna saa watoto wanaanza kukwambia mama this no, lakini yeye anakufaga na tai yake shingoni.
Au ambao wanasema hivyo, unahisi kwa nini wanasema hivyo labda, au labda wanakuchukia labda, au inakuwaje, au ma content creator wengine wanaopika pika labda ambao
Unajua mtu kusema, unajua okay, kitu kama cooking kwangu mimi naona is subjective. Kwa sababu gani? Hata mimi nimewahi kula vyakula na sio kila chakula unaona ni kitamu, lakini sijawahi kumwambia mpishi chakula chako ni kibaya, simply because palate ni kitu tofauti. Kwa mfano mimi nikiendaga kwetu kwa mamangu, mamangu amestaafu yuko kijijini Marangu. Nikiendaga kwa mama mimi sipendagi kupika. Kwa sababu gani? Kule Uchagani wao vyakula vyao chumvi tu, yani wamechemsha, yani hawapendi viungo. Mimi sasa ndo nataka sijui garlic powder, sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo taste chakula is different. Mtu mwingine anapenda ugali mlaini, mwingine anapenda sijui dona, mwingine kama sijui ule mgumu, mwingine anapenda dagaa za nazi. Kwa hiyo kitu kama hicho is different. Kitu ambacho wewe unaweza ukaona ni kibaya kwako, kwangu mimi ni kitamu. Si unajua eh? Kama ambavyo ni preference maishani, kila mtu ana preference yake. Kwa hiyo sidhani kama it's fair kusema hichi kitu ni kibaya simply because maybe it's not for you. Lakini huwezi kusema kitu ni kibaya.
Isitokee usaidizi wa mtu yoyote yule, chakula gani unaweza kupika na kwa idadi ya watu wangapi kwa mkono wako, sio msaidizi wa mtu mwingine? Ugali labda hivi, labda wali, unaweza kupika kiasi gani kwa watu cha watu wangapi?
Mimi nimewahi kupika watu ambao nimewahi kupikia kiasi cha watu wengi ambao nimewahi kupikia kwa mkupuo, mimi ni watu 100. Ilikuwa msiba wa bibi yake na mume wangu. Kwa
Peke yako ulisonga huo ugali au ulikuwa ni wali?
Tukupika ugali, tulipika ndizi, tukapika, yes, tulipika na wali, tukapika. Of course nilikuwa na wifi wachache kunisaidia. Lakini sasa mimi kama mimi solo, watu maybe 10 hivi. Yes, mimi
Na unakuwa ni ugali au wali?
Mimi nikualika nyumbani kwangu siwezi kukupikia ugali bwana, unless uniambie wewe mwenyewe unataka kula ugali. Lakini sasa So napenda ugali.
Upendi ugali?
Unajua ugali, nikwambie kitu. Ugali Sikia nikwambie.
Wazungu wanatoka nje wanafuata ugali hapa.
No, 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 listen to, hapana. Watu hawapendi ugali, watu wanapenda mboga. You understand? Ngoja, ugali una ladha gani? Ugali una ladha gani?
Ya ugali.
Ambayo ni gani? Tamu, chachu. Ugali hauna ladha. Kinachofanya ugali uwe mtamu ni mboga unayolia. That is it. Ugali ni kama karatasi. Mboga ndio rangi utakazochora hapo picha itokee. But ugali is a blank canvas, hauna chochote.
Mtu ambie sasa, mtu kapika ugali na mlenda au na dagaa kidogo, hapo rangi gani?
Sio, yani unasema yani ugali ni chombo tu cha kubebea mboga. Ugali hauna ladha. Ugali hauwezi kuwa mzuri au mbaya, labda uwe mgumu au mlaini. Lakini ugali hauna ladha. Ugali hauna ladha.
Sasa kama ni ladha, si chumvi inakuwaga ile ndio inaita ladha.
Hawekagi chumvi kwa ugali, hawekei chumvi wala sukari. Ugali ni unga na maji.
Mboga sasa.
Mboga sasa.
Mboga isipowekwa chumvi watakwambia ina ladha.
Yes, unajua chumvi ndio inaleta ladha kwenye chakula.
Kwa hiyo chakula chochote basi hakina ladha.
Hapana. Mboga ndio yenye ladha. Kitu kama ugali, ugali haunaga ladha ndugu yangu. Kinachobeba ugali, ukisikia chakula kitamu utakuta ni mchuzi ndio ulikuwa mtamu, sio ugali. Nikikuharibia maharage wewe hata ugali uwe mtamu kiasi gani utaniambia chakula kitamu?
No.
Umeona eh? Mlenda haujaiva ugali utakuwa mtamu? Ugali hamna kitu.
Bwana, tumalize kwa kuzungumza. Nimeona kama umeguna kuna muda hivi. Nini shida?
Ugali waga ndio cha muhimu. Yaani wewe anachoongea simuelewi. Ugali dona wa moto, mgumu. Ukila kitu umeshiba ndio ugali. Sasa sijui anaongea nini huko eti.
Anakwambia ugali watu kwanza hawa nini hauna ladha.
Of course kwake yeye, mimi naona ugali una ladha sana. Ugali chai hivi fresh kabisa.
Ugali ungekuwa una ladha watu ungekuwa wanakula ugali mtupu.
Mimi ugali mtupu nakula.
Ona, ona.
Ugali mtupu unakula?
Anapiga fresh.
Na sio mara chache, ni mara nyingi.
Yaani ndio mambo yangu mimi kama unanifahamu. Ugali wa moto fresh. Hizo mboga zake sometimes anawekaga tuna enjoy, lakini ugali ndio muhimu pale. Bila ugali haviendi.
Ndugu mtangazaji, unajazwa, usikubali kujaa. Unapangwa, usikubali kupangika, ala kupanga kama tofali.
Bwana, mimi ni shukuru kwa kufika hapa na kupiga story mbalimbali kuhusiana na siku ya baba duniani, namna ambavyo wao malezi wanayaona kwa watoto. Tumepiga story na nadhani umeenjoy kusikiliza kile, lakini umepata elimu kubwa sana. Mwanzo wakati tunaanza majina unaitwa Mr. nani?
Godfrey Rwechungura.
Rwechungura, okay. Nadhani madam wengi mnamfahamu. Amekuwa ni mchaluko kwelikweli kwa watu. Majina
Monalisa Rwechungura.
Kumbe nilikuwa natafuta jina la mwisho ile ambao ni jina la ndoa kweli. Mimi ndo nilikuwa niko nyuma ya muda, mtanisamehe sana. Kipaza ni BBS Media, tuko hapa, tulikuwa tunaongea masuala ya baba duniani, lakini pia tumeamua kuwa na wife wake kwa sababu ni muhimu sana kupata maoni ya pande zote mbili, kubalansi mzani, kwa sababu mwanamume bila mwanamke pia inakuwa ni ngumu sana hii dunia. Na ndio maana Mungu alituletea kutoka kwenye ubavu. Kwa hiyo na sisi tumeona kwa nini tumewekwa watu wawili duniani. Asante sana kwa kuendelea kututazama na kusikiliza pale muda wote ambapo ulikuwa una tune in na tuko live BBS Media. Until next time tutakutana tena sehemu nyingine, interview nyingine, vibe nyingine, wageni wengine, lakini mtangazaji ni yule yule Morgan Karisa Masa, the King Masa Buffalo. Unaweza kuniita Mswazi. Bye bye.